Hawa ni wasulubishaji, wakampokea Yesu akawa mikononi mwao. Naongea na moyo wa mtu kabisa, anaona yuko mikononi mwa mateso, mwa watesaji wanamtesa, analia machozi, anahitaji msaada, lakini msaada hauonekani. Anajaribu kushirikisha watu, lakini wanaambulia kumsimanga. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Bwana anaona machozi yako. Upo wakati unakuja utafuta machozi yako, wakati wako wa mateso. Kuna wakati Bwana atakuja kukuinua katikati ya aibu hiyo, utainuka, utapendeza, utatawala, utashinda vita hiyo, utabarikiwa, utafunga ndoa. Haleluya! Watake wasitake, lakini Mungu aliyoyaandika akishayaandika hawawezi wakafuta. Wataishia kukutesa, lakini hawatafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Nisikilize sana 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 sana, sikiliza sana. Injili inaponya moyo wako, injili hii inaponya moyo wako. Yuko mtu hapa amebaki peke yake, mume amekula kona, marafiki wamekula kona, hela zimeisha, ugonjwa unazidi kuongeza spidi, matatizo yanazidi kuongezeka. Lakini jambo moja Bwana anasema na moyo wako, aliyoyaandika alishayaandika, hayawezi yakafutika katika maisha yako. Haipo anayeweza kufuta. Piga makofi kwa Bwana.
Alipo Yesu, alipo Yesu, alipo Yesu.